Okay, thank you so much. Hello, hello. This is Abista from Abista Studios. By the way, I go by MC Abista. Nikiwa na pesa ninaitwa Abista Top. Wakati sina kakitu wananiita Abista. Na leo tuko hapa kwa ajili ya mambo ile yetu ya kawaida tunafanyanga. Na by the way, we started this so that we can support businesses around Nanyuki and ambao wako hata outside Nanyuki. Na leo we are very happy because Mungu ametupatia another day. Ukitaka kupigwa picha, ukitaka kupigwa picha ya ruracio, ukitaka kupigwa picha ya harusi, ukitaka kupigwa picha ya birthday, unataka kupigwa big bang shoot, unataka kupigwa picha ya aina yote, kuja Abista Studios. Na watu wengine wanasema Abista Studios iko wapi? Abista Studios iko Nanyuki Town. Unaona ukiwa Quickmart, unateremka na hiyo njia ya Quickmart, unateremka ni kama unaenda Nanyuki Prison, kuna mafuta iko hapo opposite Ruby's Filling Station. Utapata nyumba ya vioo hapo inaitwa Sogra Plaza. Utakuja room 31, room 32, hapo ndio sisi tunakuanga na utapata everything ambayo unahitaji, mambo ya picha, documentaries and everything that is related to camera work. Tunafanya kazi na kampuni kama Kicheche Caterers. Kuna watu maybe wanataka kupikiwa chakula na maybe uko na party, umeenda kanisa, umesema unataka kurudi ukute kitu imeandaliwa, unataka kuwa kuna ruracio, uko na harusi. Siku hizi watu by the way wapiki. Ukitaka kupikiwa chakula yako mzuri, kuna watu ambao wamebobea katika hiyo kazi. Kicheche Caterers Nanyuki wako available. Ukitaka namba yao iko katika social media, utawapata na mambo inakuwa vizuri sana. Na leo nimefurahia sana kuwa na mgeni wetu specially. Karibu sana Bwana Stephen.
Asante.
Karibu sana.
Karibia.
Yeah, sasa tuambie majina yako, tell us about yourself.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Stephen Nderitu Wanjiku. I was born and raised in Nanyuki. But my family moved to Nairobi. So at some point nimelelewa kule Nairobi. I'm a chef by profession and I thank God because the culinary journey, it hasn't been an easy journey for me. And it has taken me, imenigharimu muda. Kama huu ni mwaka wangu wa 19 nikifanya hii kazi, na kwenye fanisi ya uongozi jikoni huu umekuwa mwaka wangu wa 10. Ila mwaka wa 2023 ndio niliweza kupata certification by International Hospitality Institute, IHI, as an executive chef. And my journey hasn't stopped. This year, early this year, I featured in a Michelin kitchen under Chef Wale Smith of Wales. And still looking further to advance and bring something new. Because the industry kuna vitu ambavyo maybe tumeviona tukavipuuzilia. But inahitaji a lot of discipline, respect, teamwork and consistency.
Yeah. Yeah, Bwana Stephen, najua kuna kitu nasikianga especially kwa mambo ya upishi. Nasikianga culinary philosophy. What is that?
The culinary philosophy, it's a way. Wacha ni kwa Kiswahili, kana kwamba ni njia ambayo unaikubali, like unaelewa ya kwamba we don't plate the food, we plate the universe. So it's as simple as that.
Yeah. By the way, nini ilikuinspire katika maybe kuingia kwa mambo ya chef ama mambo ya upishi? I don't know the correct language that I use ama industry inaitwaje namna gani? Inaitwa chef ama mnaita aje mtu katika mambo ya upishi? Mnasema mnaita aje?
Okay.
Kama mtu daktari is a doctor, mwalimu is a teacher, chef is a
Okay, ndio, kuna mpishi. Okay, there is a cook and a chef. The fact remains that everyone is a cook because everyone can cook. It all depends unapika wapi na unapika nini. Being a chef, It's more than cooking. It's beyond cooking. Being a chef, you have a task ambayo iko nyuma yako, managing stress, managing ego, because the people that we work with, they are not just normal people. They are egos. They are educated people. Kila mtu ako na ile ego yake. So being a chef, you have a task which is more than that. You have a task of controls. You have a task of procurements, guidance. You need to accept and learn of this. So what inspired me to be a chef, actually, it's tangu utotoni niliangalia vile ambavyo walikuwa wanafanya wapishi. So there is this thing that called flambe. So the flambe ni ile moto ile ambayo tunacheza nayo na wine na mafuta. So ilikuwa inaniinspire sana nikiwa mtoto na nilipenda kufanya vile. So ilikuwa ndani yangu to a point I had to drop law to pursue culinary
So you mean that ulikuwa university to pursue law?
Yes.
Like Babu Owino, Sifuna and the other people?
Yes, please.
Yeah. This basi your story, actually this story must be very interesting. You know it's not easy for, unajua kwanza sisi kwetu Kishagi, we uko unafanya law, hata wazazi wanasema mtoto tunapeleka anafanyanga law Nairobi University. Alafu now we have a case of Stephen mwenye ana drop law alafu anaenda kwa kupika. Actually, he must be very passionate. Tell us about that.
Wakati nilianza hii safari, let me say this, naweza kuwa nimesahau kila kitu, maybe nikasahau mtu na nikasahau maybe the first client niliserve. But I can't forget the reason why niliingilia upishi. Kwa sababu upishi, it's an art of its own. And to me, before niingie kwa upishi, nilifanya a lot of research and study. Nilikuja kurealize na kugundua ya kwamba in Kenya, we don't actually have a black certified Michelin chef. Leave alone a star Michelin. A Michelin chef we don't have.
Kuna hiyo umesema Michelin,
Yes, please.
Forgive me nisiseme Michelin.
It's okay, it's okay.
But Najua most of the people who are following us are actually will see this conversation. Most of us, including myself, I don't understand what is Michelin.
Okay. Let me say, ndio niweke kwa uwazi, tunasema jikoni hatuna, we don't have a boss in the kitchen. We don't have staff in the kitchen. We have a team which is led by a timer. So what happens, kuna vitengo. It's a brigade. A kitchen we have a brigade which is led by a timer. Now this brigade ina vitengo vyake. We start from commis 3, ambaye ni mtu wa mikono, ule wa kusaidiana jikoni. Tunakuja commis 2, tunakuja commis 1, then ndio tunakuja tunaingia de partie. Tukishatoka de partie tunaingia all rounder de partie, then we come to the junior sous. Then we have the sous, the executive sous, the head chef, the executive chef. And now an executive chef is capable of running more than 10 units at a go.
So like yourself, you are like executive chef.
Yes, please. So now what happens from the executive rank, watu ambao wanafanya research, people who feature into a Michelin, you have to own your own creation of food. Like I personally, what made me to feature in a kitchen at Wales under Chef Wale Smith, he's a Ghanaian actually, but he lives in Wales, UK, US. It's because nimekuwa na capability ambayo ni ya kucheza na vitu ambazo kama Mihogo, nduma na vile vyakula vya kitamaduni kama mandizi, matoke. I've raised it from a standard of traditional meal to an international level meal where like someone, if ukiingia like in a cafeteria, maybe ukuje kama pale mahali ambako niko, ukija ukila managu utapata ile managu ni chachu, but if I bring this managu into a Michelin level, it's a meal that wale ambao tunasema wana vyakula vizuri kama Wafaransa na like wa Thailand, because like Thailand right now they have the best food, so utapata wote watakula ile managu vizuri because nimeileta to another level.
Yeah. Ish. Umesikia, unajua umesikia soup. Asemi supu.
Yeah, actually. Yeah.
Unajua unasikia supu, sijui assistant soup. Najua mtazamaji unafikiria ni supu. We are not talking about supu. We are talking about food and the department in the kitchen.
Yeah, sure.
Na by the way, kuna kitu inaitwa flavors profiles.
Yes.
But how do you balance, especially those flavors? Unajua that this flavor will not outshine this so that you can come a good outcome result. How do you balance?
Okay, number one, you need to have a very high level of discipline. You know, food listens. When I say discipline, it's like you need to have discipline with food. You need to respect your ingredients. The way you respect your ingredients, you know, if right now